Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah ambaye ametuwezesha na kutujalia leo siku ya Jumatatu tupo wazima wa afya, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Waislamu, kama mnavyojua mimi kwa sasa nipo Tanga huku, lakini huku Tanga huku kabla sijakuja Dar es Salaam kuna sehemu nilikuwa nafundisha madrasa ya usiku, na hiyo madrasa pia ilikuwa inaitwa Istiqama, ilikuwa ni nyumbani kwa mtu. Sasa mama ambaye nilikuwa ndio nafundisha nyumbani kwake anaitwa Mama Warda. Yule mama amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu Waislamu, huku Tanga na mimi nimepata msiba. Huyu ni mama yangu mlezi ambaye nilikuwa naye tunashirikiana katika madrasa ya usiku. Baadaye ndiyo nikaagana naye nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo nipo katika hii likizo. Siku ya jana usiku nimeagana naye, alikuwa mzima tu, alikuwa mzima wa afya kabisa. Nimezungumza naye baadaye nikamwambia mama, usiku mwema, tutaonana kesho inshallah. Lakini bwana, kama tunavyojua almautu yaati bakhtatan, mauti ni yenye kuja ghafla. Kwa hiyo asubuhi inafika, basi napata taarifa yule mama yangu ambaye ni mama yangu mlezi amefariki. Kwa hiyo wazazi na Waislamu, nimeona niwafikishie taarifa hiyo. Kwa hiyo mimi nipo Tanga huku, lakini tayari nimepata msiba mzito wa mama ambaye nilikuwa namfundisha usiku katika madrasa ya usiku. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu. Taarifa hii nawafikishia muifahamu. Allah atupe subra, atupe taufiki. Maasalam.